Najaribu kuambia kuna vitu ni vya kichawi, kuna vitu ni vya kitaalamu. Apewe sifa Yesu. Sasa vitu vya kichawi usiviweke, useme pastor alituambia hivi vitu vyote hivi ni vya ulimwengu wa giza, kwa sababu tunapigana nao na mimi nimeshaupiga na vishinda. Kuna vitu vya kitaalamu, kuna vitu vya kichawi. Uwe makini sana unapodili na hivi vitu viwili. Wapendwa wengi wanapishanisha kati ya vitu vya kitaalamu na vitu vya kichawi. Nilimpenda askofu wangu Dr. Bruno Mwakibolo ule wakati wa corona. Serikali imesema tunawe mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni. Alafu kuna wapendwa wengine wakasema wanamwamini Yesu. Bishop akasema hata mimi namwamini Yesu, wekeni maji hapo. Weka maji hapo yanayotiririka, wote tunamwamini Yesu, lakini wekeni maji hapo. Yani precautions zote tunachukua, lakini tuweke maji hapo. Najaribu kukwambia mwana wa Mungu hapa ulipo, unazo vita nyingi ziko mbele. Usije tu ukauvaa ulokole wa kusema mimi tumeshaomba leo kuzifesi vita hadi adui ajue mimi nani, kwenye vitu ambavyo ni vya kawaida lazima uvifanye tu kwa kutumia akili timamu. Hivyo havihusiani na vita. Haleluya. Unaendesha pikipiki, vaa helmet. Hiyo haihitaji vita. Sasa ukianguka utangulize kichwa. Sasa hapo tunaomba nini sasa? Lakini mimi nazungumza kwenye ulimwengu wa roho kwamba adui akijua we nani, vita inaishia hapo.